الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل.
الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هل الشيعة إخواننا؟ فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. Waislamu, mwanzo kabisa naregesha shukurani za dhati kwa alostawi juu ya arsh, wa huwa Allah, na vile vile namtakia rahma na amani kiongozi wetu, role model wetu Abul Qasim, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Niwieni radhi, kichwa cha khutba yetu kwa muda mchache ulioko mbele yetu iwe ni hali shiatu ikhwanuna. Je, mashia ni ndugu zetu? Fa'iruni alquluba wal asma, ntawaombeni kwa taadhima na hishma, songezeni masikio yenu karibu na nyoyo zenu ziwe hadhir, tupate kutanabaishana na kuzinduana katika suala hili la mashia. Ndugu Waislamu, kwa nini tumeamua kuja na mada kama hii? Kwa sababu siku ya jana, siku ya Ashura, tulishuhudia baadhi ya Waislamu wakifunga funga ya Ashura na wengine wakijichana chana, wakijipiga piga, wamevaa nguo nyeusi, wakilia na kukohoa wakisema ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Pana haja ya Waislamu kujua hali shiatu ikhwanuna, je, mashia ni ndugu zetu? Maal asaf, kuna wengi katika Waislamu wanaona pote la kishia ni katika mapote ya Kiislamu, na tofauti yetu na mashia ni tofauti ya kawaida. Ufahamu kama huu, ndugu Waislamu, ni ufahamu wa makosa. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, innamal mu'minuna ikhwa, ama kwa hakika Waislamu ni ndugu. Na undugu huu ambao kwamba umekusudiwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, ahibati fillah, ni ukhuwatul aqida wal iman, ni undugu wa aqida na imani, kwa sababu fal ukhuwatu naw'an, undugu umegawanyika sampuli mbili. Kuna ukhuwatu nasabi wad-dam na ukhuwatul aqida wal iman. Kuna undugu wa nasaba, tumezaliwa na yeye, baba mmoja mama mmoja, huyu ni ndugu yangu kwa baba na mama, ama ndugu yangu kwa baba mama tofauti, ama ndugu yangu kwa mama baba tofauti. Huu ni undugu wa nasaba, undugu wa damu. Na kuna undugu wa imani, undugu wa itikadi. Tunayozungumzia ni undugu wa kiimani. Mimi na wewe tunakutana katika imani ya kumwamini Allah, Yetu na mashia tunakutana kwa haya tuliyoyataja? Hasha wakalla, hasha wakalla. Tukianza na kitabu cha Allah ambao kwamba ni katika mambo ya misingi ya dini yetu ya Uislamu, Qur'an. Hii dini yetu tunaitoa wapi? Bila shaka tunaitoa kwenye Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaondoka duniani, anaaga, anasema taraktu fikum amrain, nimewaachieni vitu viwili. Moja katika viwili alivyotuachia, alituachia kitabu cha Allah. Ikiwa mimi na wewe hatuafikiani kwenye Qur'ani, mimi na wewe hatukutani kwenye kitabu cha Allah, imani yangu na yako kwenye Qur'an tumetofautiana, ni undugu upi ambao kwamba tunazungumzia baina yetu sisi na Mashia? Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, ama kwa hakika tumeiteremsha Qur'an, ama kwa hakika tumeiteremsha Qur'an na tutailinda, tutahifadhi hiyo Qur'ani. Sisi tuna imani Mwenyezi Mungu anahifadhi kitabu chake, lakini kwa imani ya Mashia wana wasiwasi na Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitab la raiba fi, la raiba fi, hicho ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake, lakini imani ya Shia wanajua kuna shaka ndani ya Qur'ani. Huu undugu wetu utatoka wapi ikiwa tunadai ni ndugu zetu kiimani? Imani gani? Tukija katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, imani yetu na Mashia ni tofauti, bali Mungu wetu na Mungu wa Mashia ni tofauti kutokana na vitabu vya Kishia. Mbali na kitabu cha Allah azza wa jalla, ahibati fillah, tukija kwa wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakeze Mtume, imani yetu sisi kama ahlu sunna wal jamaa tunajua ni wakeze Mtume peponi, lakini Mashia hawana imani hii. Wakimtaja na Aisha wanasema alayhi la'natullah, alaiha la'natullah. Wakimtaja mametu Hafsa, alaiha la'natullah. Hii ni imani ya Mashia kwa wakeze Mtume, na Mwenyezi Mungu anasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze Mtume ni mama zetu. Wakati hii aya ilishuka, Saidna Abu Bakar alianza kumuita Aisha ya ummi, pamoja na kuwa Aisha ni mtoto wa Abu Bakar. Naam, Saidna Umar alianza kumuita Hafsa ya ummi, pamoja na kuwa Hafsa ni mtoto wa Umar. Kwa nini? Wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze Mtume ni mama zetu. Vipi Muislamu utatukaniwa mama yako? Hautokuwa radhi. Mashia wanamlaani mama yetu Aisha, wanamtuhumu na kitendo kichafu cha zinaa, pamoja na kuwa aya iliteremka za kumtakasa mama yetu Aisha, lakini bado hajatakasika wala hajasalimika kwa itikadi ya Mashia. Undugu upi ambao kwamba tunazungumzia baina yetu sisi na Mashia, tukizungumzia undugu wa kiitikadi na undugu wa kiimani? Bali masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakusalimika. Imani yetu ahli sunna wal jamaa, kuna masahaba ambao kwamba Mtume amewabashiria pepo 10 kwa mpigo, akiwemo Abu Bakr Siddiq, na huyu ndo wa kwanza atakayeingia peponi baada ya mitume. Huyu ndiye kiumbe bora mbele ya Allah baada ya mitume. Pamoja na fadhila za Abu Bakr Siddiq, awwalu man aslama min ar-rijal, wa kwanza alomwamini Mtume sallallahu Umewaachia ahli zako nini? Akasema nusu yake. Muda si mrefu, wa ata Abu Bakr bikulli ma inda. Allahu akbar, akaja na mali yake yote. Mtume akamuuliza, ewe Abu Bakar, umewaachia watu wako nini? Akajibu akasema, nimewaachia Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema, lau kuntu mutakhidan ahdan khalilan latakhadhtu Aba Bakr, lau ningelikuwa ni mwenye kumfanya mtu awe mwandani wangu khalili wangu, bila shaka ningelifanya asidiqul umma, ningelifanya Abu Bakr. Huyu Abu Bakr ambaye kwamba ni wa kwanza katika makhalifa al-khulafa al-arba, makhalifa wanne, wa kwanza akiwa ni Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardah. Abu Bakr ambao kwamba aliwatuliza masahaba wakati mzito, wakati ambao kwamba aliaga dunia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alopanda juu ya mimbar akamhimidi Allah, akamsalia Mtume, kisha akawaambia masahaba, man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yeyote alikuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad ashaaga dunia, lakini alikuwa anamwabudu Allah aendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hafi. Akawasomea aya, masahaba wakatulizana. Alikuwa ni asidiqul umma. Huyo Abu Bakar hajasalimika kwa ndimi ya Mashia, bali hajasalimika kwa itikadi ya Mashia. Tuko wapi na masahaba wa Mtume? Na aya ya Mwenyezi Mungu, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ya Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika Mwenyezi Mungu ashawaridhia, wanatembea juu ya ardhi, lakini kitambo Mwenyezi Mungu kashawaridhia. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu kashawaridhia masahaba waliokupatia bai'a, bai'atur ridwan, chini ya mti. Na anasema Ibn Hajar al-Asqalani, idadi ya masahaba waliokuwa chini ya mti wakimpa Mtume bai'a, idadi yao ni 1400. Masahaba 1400 walompatia Mtume sallallahu alayhi wasallam bai'atur ridwan. Aya ikateremka, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ikiwa hawa masahaba Mwenyezi Mungu amewaridhia na mashia wanawalaani, hivi tumwamini Allah, tuikubali Qur'an ama tuamini mashia? Imani yetu iko wapi ya undugu baina yetu sisi na mashia? Ahibati fillah, yale ambayo kwamba yanatumiwa kuwa ni kisingizio kwa mashia kuwa mapenzi yao yamezidi kwa nyumba ya Mtume, kwa Ahlul Bait. Hakuna watu ambao kwamba wana mapenzi na nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Ahlus Sunna wal Jamaa, na wala haiwi uzushi unaofanywa na mashia iwe ni ishara ya kuonyesha eti mahaba kwa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi Ahlus Sunna hatuwezi tukamchukia Sayyidina Ali kwa sababu ya mashia, hatuwezi tukamchukia Hussein radiyallahu anhu wa arda kwa ajili ya mashia, hasha wa kalla. Hakuna watu ambao kwamba wana mapenzi na nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama watu wa Sunna. Wala hapana ukweli wowote jambo la Ashura na uzushi ambao kwamba unafanywa na mashia. Yapi yalitokea ahibati fillah mwaka wa 61 Hijiria? Mwaka wa 61 Hijiria lilitokea tukio lenye kuhuzunisha kila Muislamu mwenye imani. Tukio lipi? Aliuliwa mjukuu wa Mtume, aliuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein. Ilikuwa ni siku ya Ashura, ilikuwa ni tarehe 10 katika mwezi wa Muharram Mwaka wa 61. Pamoja na kisa kirefu, lakini bil ikhtisar ala hasabi alwaqt, Hussein yuko katika mji wa Madina, akatumiwa rasail, akatumiwa barua chungu nzima: ewe Hussein, njoo Iraq, njoo Iraq tutakuhami, njoo Iraq tutakupa bai'a, njoo Iraq tutapigana nyuma yako. Hussein wakati alionekana ameamua safari kama hii, alifatwa na baadhi ya masahaba akiwemo Ibn Abbas, akiwemo Ibn Umar, akiwemo Ibn Zubair. Wanamusia Hussein, twakusia usiende Iraq, si wa kweli. Wajua walimfanya vipi babako Sayyidina Ali, ni watu wa khiana Iraq, twakusia usiende. Lakini alikuwa kesha kata ushauri, alikuwa shaazimia, akafunga safari mpaka Iraq, akafika Karbala, akakuta mambo ni kinyume kulingana na barua zilivyokuwa zikisema. Wamemsaliti wote wakamwacha, akateswa kabla ya kuuliwa, akanyimwa maji. Ndio maana huwa wanashinda na kiu, akanyimwa maji, hatimaye akauliwa siku ya Ashura. Ndio maana Mashia mpaka leo siku ya Ashura wanajua wapi walikosea. Kwa hivyo ikifika siku ya Ashura hawana salama. Sisi ni sababu ya damu ya mjukuu wa Mtume kumwagika. Ikiwa ni wa kweli, ikiwa ni wa kweli, wanamtetea imam wao Hussein wakidai kuwa ni imamu watatu. Ikiwa ni wa kweli, wanahuzunika kutokana na Ahlul Bayt wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunawaambia wangapi kabla Hussein? Sayyidina Ali babake Hussein aliuliwa. Sayyidina Ali aliuliwa, na ikiwa Hussein ni watatu katika maimamu, Ali ni wa kwanza katika maimamu. Kwa nini hamhuzuniki siku aliuliwa Ali? Ikiwa nyinyi ni wa kweli, kwa nini hamhuzuniki siku aliouliwa Ali baba ya Hussein, siku aliouliwa Ali wa kwanza katika maimamu wa Mashia? Hassan, kwa nini hawahuzuniki kwa ndugu yake mkubwa Hussein? Kwa nini hawahuzuniki na wote waliuliwa? Mbona twaona vituko vyote ni kwa Hussein? Wangapi katika udhamau Islam wameuliwa, lakini hatuoni siku ya huzuni kwa mwaka mzima ila kwa Hussein, kwa sababu wanajua wapi walikosea. Jambo la pili ni kwa sababu Hussein alioa Iran. Kwa hivyo hapa kuna jambo zima la ushemeji. Ndio maana tutakuta katika dini ya Mashia kuna Hussein nyingi kuliko Hassan. Wakikohoa ni ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Kwa nini hatuoni ya Hassan, ya Hassan, ya Hassan katika dini ya Mashia? Kwenye maduka ya Mashia utapata ni ya Hussein, vijibandiko ya Hussein, ya Hussein. Kwa nini hatuoni vijibandiko vya ya Hassan? Kwenye magari ya Mashia utashuhudia ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Kwa nini hatuoni vijibandiko vya ya Hassan, ya Hassan? Na wote ni watoto wa Fatima, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twasema hapana ukweli wowote kutokana na vituko ambavyo kwamba wanafanya Mashia siku ya Ashura. Na tukirudi kwenye suala letu, ahibati fillah, hal Shia ikhwanuna, je, Mashia ni ndugu zetu? Tumesema undugu wa Uislamu Ni undugu wa imani, ni undugu wa kiitikadi. Mimi na wewe sote ni mandugu, tunakutana kwenye kitabu cha Allah, tunakutana imani yangu na yako kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Imani yangu na yako tunakutana kwa masahaba wa Mtume. Unavyoamini kuhusu masahaba na mimi naamini kuhusu masahaba. Imani yangu na yako tunakutana kwa wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imani yangu na yako tunakutana kuhusu akhira. Haya yote tumetofautiana na mashia. Kwa hivyo si sawa madai ya kuwa mashia ni ndugu zetu, ama tofauti zipo, lakini si tofauti ya kiimani. Kuna tofauti ya masala ya mwezi, tufunge na mwezi wa Kenya ama mwezi wa dunia. Hapa tutatofautiana, lakini tofauti hiyo haiathiri imani yangu na imani yako. Hizo ni tofauti ambazo kwamba zinafahamika katika dini yetu ya Kiislamu, na tofauti nyinginezo wala si sawa kuchukua tofauti ya masala ya mwezi na masala ya kiitikadi katika madini ya Shia tukasema ni tofauti ambazo kwamba zipo. Hizi ni tofauti mbili tofauti, ahibati fillah. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, la khayran liman kana lillahi asiya, wa qad faza almuttaquna kama qala azza wa jalla, inna lilmuttaqina mafaza. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu Islamu, kabla sijasahau, tumkumbukeni hasa kwa wakati kama huu, kwa nafasi kama hii, mametu ambaye kwamba ni mtu wa kheri, anafanya mambo mengi sana ya kheri, Mwenyezi Mungu amtakabalie. Yuko ICU na hali yake si nzuri kwa wanaomjua. Mametu Masud Awad hali yake si nzuri, insha Allah tuwe ni wenye kumkumbuka katika dua. Mwenyezi Mungu ampe shifa, na kila mgonjwa katika ugonjwa wetu wa Kiislamu Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuwapatia wote shifa ya haraka. Allahumma shfina washfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma shfina washfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma shfina washfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma rabban nas adhhib alba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ihdina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma ihdina ala kalimati التوحيد وأمتنا على كلمة التوحيد واحشرنا على كلمة التوحيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ألقى به في جهنم. وأقم الصلاة.